Ya kwanza hiyo
Inasema
inasemaje?
jina la mji Yerusalemu hutajwa kwa maana ya kwanza katika masimulizi ya Melkizedeki.
Aha. Rudia tena.
Jina la mji Yerusalemu
Jina la mji Yerusalemu.
linatajwa kwa mara ya kwanza katika masimulizi ya Melkizedeki
Aha. Neno Yerusalemu imeanza kwa masimulizi ya Melkisedeki, ndiko ambako imeanza kutajwa. Endelea.
baada ya kuwashinda Wayebusi
Baada ya kuwashinda Wayebusi wakati wa Daudi.
wakati wa Daudi. Yerusalemu ukawa mji mkuu wa nchi na dini.
Unaona, Yerusalemu ikawa mji mkuu wa nchi na dini, hapana madini. Maanake Yerusalemu ilikuwa mji wa dini. Sasa dini hiyo ni dini gani? Kwanza neno Yerusalemu ni majina mawili yameungwa fasi moja. Kuna neno Yeru na kuna neno Salemu. Neno Yeru maana yake mji, Salemu maana yake salama. Wakaunga pamoja ndio ikakuwa Yerusalemu, maanake mji wa amani au mji wa salama. Na neno salama ni katika lugha ya Kiebrania. Waislamu wanasema Islam, Waarabu wanasema Islam, Waebrania wanasema Salem. Ni neno moja inabadilika kwa misemo ya lugha. Salem ndio maana yake Islam. Wanaposema mji wa Salem, maana yake mji Yerusalem, mji wa Salem, mji wa amani, maanake mji wa Uislamu. Ndio sababu imekwambia ilikuwa ni nchi ya dini, kwa sababu dini yao ilikuwa ni Uislamu. Ili tupate uthibitisho, Sefania 2:1-3 na utaruka 11, na hapo ndiko kunakothibitisha kwamba dini yao hiyo moja iliyokuwa Yerusalemu tena tangu Adamu mpaka kufika Yesu haikukuwa mbili, ilikuwa ni dini ya Kiislamu peke yake kama Qur'ani ilivyokuwa ikisema. Naomba hiyo andiko waisome na wahubiri waisikilize, watakapokuja hapa wapate kitu watakachokiongea. Hakuna dini kinyume na Uislamu, hakuna, tangu Adamu mpaka kwa Yesu, hakuna. Soma andiko hiyo, Sefania 2:1 mpaka 3, alafu utaruka 11.
Inasema Biblia inashughulika sana na wanyenyekevu au wanyonge au masikini wa dunia.
Aha. 2:1 Sefania, Sefania 2:1.
Jikusanyeni, naam, jikusanyeni eti taifa lisilo na haya,
Huyo ni Mungu sasa. Jikusanyeni nyinyi wote enyi taifa lisilokuwa na haya. Aha.
kabla haijazaa hiyo amri,
Kabla haijazaa hiyo amri. Amri gani? Endelea.
kabla haijapita siku ile kama makapi,
Hiyo siku ya hukumu, mwisho wa dunia haujafika, jikusanyeni nyinyi wote. Kwani Mungu anatuambia tujikusanye kwa sababu gani? Anawaambia wana wa Israeli. Endelea.
kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana,
Kabla hasira ya Mungu haijafika, jikusanyeni. Aha.
kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana,
Kabla haijawaingilia siku ya hasira ya Bwana, jikusanyeni. Aha.
mtafuteni Bwana.
Hapo sasa, ako kaneno hapo, mtafuteni Bwana. Tutajua kumtafuta Bwana ni kufanya nini, kwa sababu ndugu zetu wanadai wanamtafuta Bwana, Waislamu wanadai wanamtafuta Bwana. Sasa twende hapo, utafutaji wa Bwana ni kitu gani kinafanyika mpaka watu wagundulike hawa kweli ndio wenyewe wamemtafuta Bwana?
Enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia,
Ehe, kumbe kuwa mnyenyekevu ndio kumtafuta Mungu kwenyewe. Endelea.
ninyi mnaozitenda hukumu zake,
Kwa kuwa mnyenyekevu maana yake ni utekelezaji wa hukumu na sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Maliza.
itafuteni haki,
Unaona, tafuteni haki
utafuteni unyenyekevu.
hapo sasa. Kwa hiyo kumtafuta Mungu ni kutafuta unyenyekevu. Neno unyenyekevu ni katika lugha ya Kiswahili, ukiibadili katika lugha ya Kiarabu 364 Qur'an inasema unyenyekevu maana yake ni Uislamu. Soma Qur'ani 364 alafu utarudia hapo hapo kwenye Sefania
Naam, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Qur'ani 364.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na
Mwenyezi Mungu.
sema ewe Muhammadi, uwaambie hawa ndugu zetu wa Kristo, uwaambie nini?
Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa
Ehe. Waambie Wakristo na Mayahudi, njooni katika hili neno lililokuwa sawa, linatutakiwa sisi na nyinyi tuwe ndani yake. Ehe.
baina yetu na Baina yenu
Iliyokuwa inatustahiki sisi na inawastahiki nyinyi.
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu mmoja,
Msimwabudu yeyote ila Mungu mmoja tu aliyeamrisha dini moja.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Msifanye ushirikina na kitu chochote.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Baadhi yetu msiwafanye wengine ni waungu badala huyo Mungu muumbaji aliyekuja na aliyeleta dini moja.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Wakikengeuka,
Ikiwa mtawaambia Wakristo waingie katika Uislamu wakakataa, basi semeni kwa kuambia Wakristo, muwashuhudie Wakristo
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
sisi ni Waislamu. Neno Uislamu ni lugha ya Kiarabu, tafsiri yake.
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Uislamu maana yake kunyenyekea amri ya Mungu. Rudi kwenye Sefania 2:1-3 ilisema mtafuteni Bwana. Maana ya kumtafuta Bwana, tafuteni unyenyekevu katika utekelezaji wa amri, hukumu, sheria ya Mwenyezi Mungu. Na tunapata unyenyekevu kwa lugha ya Kiarabu, maana yake Uislamu. Kwa mujibu wa Biblia, tafuteni Uislamu. Hiyo ndiyo dini ambayo Mungu ameamrisha watu wote tangu Adamu mpaka kwa Yesu, watu watafute Uislamu. Hakuna mtu anaweza kuwa ni mnyenyekevu kisha awe Mkristo. Hakuna. Wala hakuna Mkristo duniani mnyenyekevu, hakuna. Na unyenyekevu unaozungumziwa hapo sio unyenyekevu ya mke kwa mume wake. Sio unyenyekevu wa mbuzi kwa bwana wake, hapana. Ni unyenyekevu wa mwanadamu kwa Mungu. Ndio kwa lugha ya Kiarabu Mungu mwenyewe akapanga ni Uislamu. Ili upate kugundua huyo unyenyekevu unaotabiriwa hapa, watu wanyenyekee, wamtafute Mungu, iwe wawe wanyenyekevu, yani wawe Waislamu. Kutaka uthibitisho kamili kwamba ni Uislamu, hapo hapo Sefania ruka 11.
Na Sefania 2:11.
Unakosa dakika ngapi? Dakika 6.
2:11 inasema
Nyingi hiyo. Sikiliza sasa. Hapo hapo Sefania 3:2, 2:1 ruka sasa 11.
Bwana atakuwa mwenye kuwatisha sana,
Mungu aishasema watu wote ulimwenguni watafute unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ni amri ya Mungu. Ndio kwa 11 Mungu anasema siku hiyo watu watautafuta, basi Mungu atatisha. Atatisha nini kwa wale wenye kuutafuta unyenyekevu?
kwa maana atawafisha kwa njaa miungu yote ya dunia,
Unaona, miungu yote ya dunia ambayo wameshindwa kuutafuta unyenyekevu, yani wameshindwa kuutafuta Uislamu, basi Mungu atawakomesha kwa njaa. Tizameni namna ya kuutafuta unyenyekevu ili mpate kujua kama haiko Ukristo. Maliza.
na watu watamsujudia yeye, na watu watamsujudia yeye, na watu watamsujudia yeye, kila mtu kutoka mahali pake.
Rudi tena. Rudi tena. Malizia. Unaona, kila mtu kutoka mahali pake atamsujudia Mwenyezi Mungu. Nini maana ya kusujudu? 5:14 Yoshua. 5:14 Yoshua, maana ya kusujudu. Yoshua ni Biblia hiyo. Hiyo hiyo soma tu. Hata hiyo hiyo bana, si Biblia uko nayo karibu. Hiyo hiyo uko nayo. Yoshua 5:14.
Yoshua 5:14.
Ni kitabu cha 6 baada ya Kumbukumbu la Taurati.
Yoshua
5:14.
5:14 Yoshua inasema, ufafanuzi
Andiko 5:14 Yoshua.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa,
Nini amiri wa jeshi la Bwana?
ni amiri wa jeshi la Bwana.
Naye Yoshua
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu.
akafanya nini? Kule walitwambia kumtafuta Mungu, yani kuwa mnyenyekevu, yani kuwa Muislamu ni kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kitabu kinasema Yoshua amesujudu. Nini maana kusujudu? Teremka. Oho, tunakuja.
Bwana akamtokea Yoshua.
14 msomaji.
14.
Si hapo hapo umesoma.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako.
14 unaenda 15.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa, ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu.
Unaona, akapomka uso wake mpaka nchi. Alipotia uso chini, wakasema naye msomaji
Akasema, naye akasujudu.
basi Kwa hiyo kuporomoka uso chini maana yake nini, msomaji? Kusujudu. Ikiwa na maana kwamba kule waliposema kumtafuta Mungu kwa kunyenyekea, maana yake anasujudu. Kwa hiyo kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu ni cha kwanza ni kumsujudia Mwenyezi Mungu, na hiyo ni ishara inayoashiria Uislamu peke yake. Hakuna dini kinyume na Uislamu ambayo iliyokuwa sahihi. Acha niguse Ukristo kidogo kwa dakika mbili zinazobaki. Tunapata kwamba kwa mujibu wa Qur'an, Uislamu ndio dini pekee ya manabii. Tunakwenda kwenye Biblia, inathibitisha hilo kwamba dini ya Kiislamu, dini ya unyenyekevu, ndio dini ya manabii tangu mwanzo mpaka mwisho, ndio dini moja tu hiyo hiyo. Acha niguse Ukristo sasa. Soma Biblia Naumu 1:1 utupe maelezo yake. Naumu 1:1 katika Biblia ya Scofield. Katika Biblia ya Scofield kaka yangu anayo pale. Kaka yangu ndo anayo Biblia ya Scofield.
Nahumu 1:1
Naumu 1:1 tupe maelezo yake.
Inasema Mungu anahukumu ukafiri kwa njia ya maangamizi makubwa,
Mungu anahukumu ukafiri kwa njia ya maangamizi.
gharika na uharibifu
Gharika na uharibifu.
wa Ninawi zinashuhudia neno hili na zinaonyesha mbele ya maangamizi ya ukafiri wa dini ya Kikristo.
Rudi tena, zinaonesha taratibu hapo, soma taratibu watu waelewe hapo.
Zinaonyesha
Zinaonesha,
maangamizi wa dini ya kikafiri ya Kikristo.
rudi tena, usikwame hapo, kila mtu asikie.
Neno hili zinaonyesha mbele maangamizi ya ukafiri wa dini ya Kikristo.
Zinaonesha maangamizi ya ukafiri wa dini ya Kikristo, ikiwa na maana kwamba Ukristo sio dini ya Mungu, Ukristo ni dini ya kikafiri. Ni Biblia ile. Pandisha juu, wasiseme kwamba amesoma Qur'an. Pandisha juu shekhe, pandisha juu watu waone Biblia, uipandishe juu watu waone kama ni Biblia. Biblia ile sio Qur'ani wala gazeti, kwamba Ukristo ni ukafiri. Soma hiyo hiyo Biblia 13 aya kwanza, alafu tupe maelezo, alafu nimalize. 13. Isaya 13, Isaya 13. Hapo hapo. Isaya 13. Isaya 13, 13 Isaya. Njoo hii 13, njoo hii. Soma utawala mwingine.
Isaya 13 inasema utawala wowote mwingine wa Babeli, tunaona utaratibu wa dunia ya mataifa pamoja na Armagedoni, lakini dini ya
Wa dunia na Harmagedon. Unaona, rudia tena, lakini
Wakristo iliyo mbali na Mungu, iliyoharibiwa,
dini ya Wakristo iko mbali na nani?
iliyo mbali na Mungu,
Ukisikia Ukristo manake ni dini ambayo iko mbali na Mungu. Maliza. Sikiliza hiyo andiko.
iliyoharibiwa,
Endelea. Inaongozwa na nini?
wanaongozwa na nyama.
Ukisikia mtu ni Mkristo, hana kiongozi aitwaye Yesu, wala hana kiongozi aitwaye Mungu. Wanaongozwa na mnyama. Wote hapo Wakristo wote kiongozi wao ni mnyama, ila hatujui ni mnyama gani ambaye ndio kiongozi wa Wakristo duniani. Malizia.
Inasema nabii wa uongo.
Ni nabii wa uongo. Inatosha. Kwa hiyo Wakristo hawako sahihi, ni dini ya uongo, dini ya ukafiri kwa mujibu wa Biblia. Hakuna dini ya Mungu iitwayo Ukristo, hakuna. Kwa mujibu wa Qur'an, Uislamu ndio dini sahihi. Kwa mujibu wa Biblia, Uislamu ndio dini sahihi na ndio dini iliyokuja na manabii wote tangu Adamu mpaka kufika kwa Bwana Mtume Muhammad. Naomba atakayekuja hapa atoe uthibitisho, kama si Uislamu atoe sasa andiko kwenye Biblia ima kwenye Qur'an kwamba dini ya manabii ni Ukristo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam takbir. Bado bwana, tena takbir. Ya tatu takbir. Mwalimu ametumia dakika zake 25 kuthibitisha kwamba manabii wote waliotangulia kwa mujibu wa Qur'ani na vitabu vilivyopita walikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nataka nipeleke upande wa pili kwa mwenyekiti mwenza ili tuweze kupata mwalimu wa kupokea mada hii. Lakini kabla, nataka niwatambulishe Wahadhiri wawili wamefika hapa. Wa kwanza ndugu yangu hapa, yeye nitampa maiki ajitambulishe mwenyewe haraka haraka, salamu, alafu unakaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Al-Ustadh Ahmad Mkutu, ni mhadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Na kuna mhadhiri mwingine tumempokea hapa bila kuchelewesha, nimpe maiki ya salimu atoe jina lake na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ustadh Mdogo.
Haya, nampa mwenyekiti mwenza ili tuweze kupata mwalimu upande wa pili. Karibu.
Haleluya. Ndugu yetu tayari amekwisha kumaliza kupeleka mada yake na ametumia dakika 26 na sekunde 20. Na kwa sababu sisi hatuna haraka, hatuna shida yoyote, tumesema ngoja amalizie, alafu nitamnyanyua mwalimu wangu. Na pale mwanzo sikujitambulisha kwa jina, mimi ni mchungaji Calvin Stefano Nicodemus, nasimamia kanisa la Utakatifu wa Holiness Church Tanzania. Na wakati huu sasa tuko tayari sasa moja kwa moja kuinua mwalimu wetu ambaye atafundisha somo hili, ambaye ni mchungaji Ali Chikawe. Karibu sana na upeleke ujumbe wa Bwana. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asalamu alaikum jamia. Kama mwalimu alivyotangulia kunitambulisha, naitwa Joseph Ali Chikawe. Mimi ni mchungaji wa kanisa halisi la Pentekoste Tanzania. Tuko Tegeta kule mtaa wa Wazo, mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo. Nilifurahi sana niliposikia kuna mada hiyo ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu, lakini nimemshangaa mwalimu amekuwa mwinjilisti mwenzangu.
Amen.
Nimefurahi katika hilo.
Amen.
Hakuna ushahidi katika Qurani, hakuna ushahidi katika hadithi. Ameenda kusoma Bible, aya nyingi kaenda kuhubiri Injili, na akawa anataja dini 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 dini, isipokuwa Uislamu tu anataja mdomoni mwake yeye.
Amen.
Hatuoni neno Islam katika Bible. Alikuwa anasoma habari za Musa na wengineo, lakini wale wengine, ngoja nitaje kwanza dini yao, maana alikuwa anauliza dini. Galatia 1:13.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13.
Wale habari ulizokuwa nasoma za akina Musa na wengineo, hiyo ndio dini yao.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Ndio, ndio. Mmesikia mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Ndio maana kwenye ufafanuzi uliokuwa unausoma pale awali hakuna neno Islamu unalolipata hapo. Maandiko haya yanaandikwa Muhammad hajazaliwa, Qurani haipo, Uislamu haupo.
Haupo.
Biblia inaandika Galatia 1:13 kulikuwa na dini ya Wayahudi. Sasa nashangaa wakati mara nyingi tunapojadiliana na Waislamu hawana utetezi kwenye vitabu vyao, lazima warudi kwenye Biblia. Hajatoa ushahidi manabii wote walikuwa Waislamu. Mimi namsubiria hapo tu, mashahidi wote walikuwa Waislamu, manabii wote walikuwa Waislamu, namsikia yeye kwenye kinywa chake. Alafu analeta habari za ukafiri na nini sijui na ndio Uislamu wenyewe. Hebu kwanza twende, kabla sijaendelea sana, twende Qurani sura ya 6 aya 41, tusomee surati Anam, sura ya wanyama kwa Kiswahili, aya 41, alafu tutaenda kukupatia ya ndio ndio.
6:41 Surat Al-An'am, sura ya mnyama, inasema, bali yeye ndiye mtakayemwomba,
Bali yeye ndiye mtakayemuomba,
naye atakuondoleeni mnayomuomba,
naye atakuondoeni mnayomuomba,
kukuondosheni akipenda,
Kukuondosheeni akipenda, yani yale mnamuomba,
Nayo ni yale ya kidunia, si ya kiakhera.
yale ya kidunia sio ya kiahera.
Na mtasahau mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu.
Mkasahau na kushirikisha kwa Mwenyezi Mungu. Endelea ufafanuzi, tuko ufafanuzi.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Haya inaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa, kuliko hawa,
kuliko Waislamu wa zama hizi.
kuliko Waislamu wa zama hizi. Waislamu wanaomba mizimu, makaburi na majini na dash dash dash.
Wanaomba mizimu na makaburi na majini na dash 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 dash.
Yaani Waislamu makafiri wamezidi kuliko makafiri wa wakati ule. Kaka yangu, sio mada, mada sio ukafiri. Nimejibu tu uliposema, ulipokuwa nasoma kitabu sijui Wakristo makafiri na nini, kumbe Qurani inatuelekeza kama wewe unasema Wakristo ni makafiri, wana afadhali kuliko makafiri nyie. Yaani Wakristo wale uliosema makafiri wana afadhali kweli kweli kuliko makafiri nyie.